Naam, hii ni Yanga TV, kipindi ambacho kinakuletea matukio mbalimbali mbali ya klabu ya Young Africans na wadau wake. Kubwa zaidi wiki hii ni klabu ya Yanga kutoa maendeleo ya mfumo mpya wa mabadiliko pamoja na maandalizi ya kuyakabili Mamelodi Sundowns.
I love you Yanga. Mwah.
Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia zaidi klabu ya Young Africans kupitia rais wake Engineer Hersi Said akiweka wazi maendeleo ya mchakato wa mfumo wa mabadiliko. Mfumo huu ni mradi ambao unapaswa katika nafasi yake kuwa ndio kiungo kikubwa cha kuifanya klabu ya Young Africans kwenda kwenye mfumo wa mabadiliko na mafanikio zaidi.
Leo ni siku ya kihistoria sana ya klabu yetu ya Young Africans kuweza kutoa update au maendeleo ya mfumo wa mabadiliko wa klabu yetu, kwa lugha ya Kizungu wanaita transformation. Ni mradi ambao una historia ndefu na klabu yetu ya Young Africans. Ni mradi ambao unapaswa katika nafasi yake kuwa ndiyo kiungo kikubwa cha kuifanya klabu yetu kwenda kwenye mafanikio. Ndugu wanahabari, naomba mpay attention. Baadaye naamini tutaruhusu pia nafasi ya kuuliza maswali machache, lakini pia tutatengeneza utaratibu wa kuwa na semina kwa ajili ya wanahabari maalum kabisa kutoa somo hili kubwa ambalo watu wengi sana wamekuwa wakitamani kulifahamu. Leo nitapita kwenye maeneo muhimu sana ambayo klabu ya Young Africans imeyafikia. Nitatoa historia ya transformation ya klabu yetu. Nitafika kwenye hatua ya kuonyesha wapi tumefika baada ya kupitisha mabadiliko ya mfumo wa klabu yetu, na baada ya hapo nitatoa picha ya wapi tunapotaka kwenda na ikiwezekana kuonyesha direction ambayo tunataka kuifikia na tutaifikia kwa wakati gani. Kwa ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, tuweke hapa macho yetu na masikio ili kuweza kuifahamu vizuri transformation, na naamini imekuwa ni kiu cha Watanzania wapenda michezo, lakini pia wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kutaka kujua wapi transformation ya klabu ya Young Africans imefika. Ndugu wanahabari na Watanzania ambao wanatufuatilia kupitia vyombo vyetu vya habari, klabu ya Young Africans ndiyo klabu kongwe katika taifa letu. Ina miaka 89 toka kuanzishwa kwake mwaka 1935, na kwa heshima hiyo ni klabu ambayo imepita katika safari ndefu, safari za milima na mabonde, na safari hiyo ya klabu yetu imeweza kutupa mafanikio makubwa. Klabu ya Young Africans ndio klabu yenye mafanikio katika taifa letu, ikiwa ina hold makombe 29 ya ligi kuu, lakini pia ndiyo club ambayo ina idadi kubwa ya wanachama na mashabiki katika taifa letu. Kwa kusema hivyo, klabu hii inapaswa pia kwenda katika mfumo ambao unaweza ukaineemesha kuwa ina idadi kubwa ya wanachama, kuwa ina idadi kubwa ya mashabiki. Kunapaswa pia kuendana na mfumo ambao unaweza ukaifanya klabu ikanufaika na uwepo wa wanachama wake, uwepo wa mashabiki wake, uwepo wa wapenzi ambao wanajihusisha na klabu hii. Hivyo kama mnakumbuka, miaka ya 2016 mwenyekiti wetu na mfadhili wetu Yusuf Manji alifanya kazi kubwa ya kuipeleka timu yetu katika mafanikio, lakini akapata changamoto ambazo zilimpelekea kuwa mbali na klabu yetu. Kwa kazi kubwa aliyoifanya, kuto kuwepo kwake kulisababisha maafa makubwa na madhara makubwa katika maendeleo ya klabu yetu. Wanachama mtakuwa mashahidi, Jitihada kubwa za kuijenga timu yetu zikawa zinafanyika kupitia mifumo ya kuchangishana na kuisupport timu yetu. Mifumo hiyo kwa sababu haikuwa rasmi sana, ikawa pia inasababisha club kutokufanya vizuri kwa sababu financially haikuwa katika nafasi nzuri ya kuendesha gharama zake. Kilichotokea sasa ni kwamba watu baadhi na wachache wakawa wanajitahidi kuchangia kwa ajili ya klabu yao, na pale sisi kama viongozi tulipata funzo kubwa la kwamba hakuna kitu muhimu kinachoweza kuiendesha club nje ya mfumo. Tunapaswa kuwa na mfumo imara utakaofanya klabu yetu iwe imara. Na hapo mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla, alikuja na wazo la mfumo wa mabadiliko au transformation kwa kimombo. Transformation ni kitu gani? Transformation ni mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu, na ulikuwa ni mfumo ambao unatutoa kwenye uendeshaji wa klabu yetu wa kizamani ambao ndio huo ulikuwa una exist wakati huo, kuja kwenye mfumo wa kisasa. Na mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msolla na kamati yake ya utendaji ikamchagua Alex Mgongolwa kwa mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko, lakini pia kulikuwa kuna wajumbe kadhaa ambao walikuwa ni sehemu ya mabadiliko hayo au ya kamati hiyo ya mabadiliko. Kamati hiyo ilipewa kazi ya kutafuta mfumo sahihi utakaoweza kuiendesha klabu yetu na kuifanya klabu yetu ifike katika mafanikio. Kamati ile ilifanya jitihada kubwa, na mimi nilikuwa ni sehemu ya ujumbe wa kamati ile. Fanya kazi kubwa ya kutafuta elimu na taaluma ambayo ingeweza kutufanya sisi kama wanakamati tuweze kupata taaluma na kuja na mfumo tutakaopendekeza utakaoenda kwenye hatua za approvals za club, ili club sasa iende katika mfumo mpya na wa kisasa wa uendeshaji. Kamati ile chini ya mwenyekiti Alex Mgongolwa ilifanya kazi kubwa sana. Hatimaye ikafanikiwa kumpata mshauri ambaye ni kampuni kutoka Spain inayoitwa La Liga, wote tunaifahamu, kampuni ambayo ilikuja kutushauri, kutupa mwongozo wa mifumo ya kisasa ya uendeshaji wa mpira. Kwa hiyo kamati ile chini ya Alex Mgongolwa ilifanya jitihada ya kutafuta matatizo, kuyafahamu matatizo ambayo yalikuwepo kwenye klabu yetu ikiwemo uendeshaji, na kutafuta solution kupitia kwa wataalamu hawa ambao ni La Liga. Wote tunafahamu La Liga ni taasisi au kampuni inayoendesha ligi kuu ya Spain, lakini inaendesha pia ligi daraja la kwanza la Spain, ikiwa na jumla ya vilabu 42 katika profile yake. So ilikuwa rahisi sisi kwetu kujifunza mifumo almost 42 ya vilabu vya Spain vinaendeshwaje, ikiwemo club namba 1 duniani Real Madrid ikiwa chini ya La Liga. Tulitamani pia kujua La Liga kupitia kwao Real Madrid inajiendeshaje, ili tuweze kujifunza vitu gani tunaweza kupata kutoka kwao. Lakini pia kulikuwa kuna mifumo ya vilabu vingine, kwa mfano Atletico Madrid ambayo ni mfumo unaomilikiwa pia na makampuni. Tutaka kujua La Liga kupitia kwao Atletico Madrid inajiendeshaje. Lakini Real Barcelona, klabu ambayo inajiendesha katika mfumo wa wanachama peke yake, inawezaje kuwa ni moja katika klabu bora duniani? Kitu gani ambacho wanakifanya ili wawe bora? So ndugu wanahabari, kamati ile kupitia consultation au ushauri wa La Liga tukajifunza mengi sana, na nitayagusia matatu ambayo yalikuwa ndiyo main agenda katika discussion yetu na ndiyo ambayo tunaweza tukayaita kama mabadiliko ya klabu yetu. Eneo la kwanza ambalo tuliweza kujifunza na tukalifikia mwisho wake ni eneo la umiliki wa klabu ya Young Africans. Nyuma, klabu ya Young Africans ilikuwa inamilikiwa na wanachama kwa 100%. Tukajifunza aina kadhaa za umiliki wa klabu. Aina ya kwanza ilikuwa ni Public Football Club, ambayo ni mfumo ambao Young Africans ilikuwa ina wish wa kuwa na wanachama wanaomiliki klabu yao kwa 100%. Lakini mfumo wa pili wa umiliki wa klabu ulikuwa ni mfumo wa private, kwamba klabu inamilikiwa binafsi, aidha katika mfumo wa mtu binafsi kumiliki club au taasisi binafsi kumiliki club. Kwa hiyo Kwa lugha nyepesi inaitwa private football club. Lakini tukajifunza mfumo wa tatu ambao ni mixed model, ni mfumo mchanganyiko. Mfumo huo ni mfumo ambao unaruhusu asilimia fulani kumilikiwa na wanachama na asilimia fulani kumilikiwa na watu binafsi au taasisi binafsi au makampuni binafsi. Hivyo tutakwenda moja kwa moja kwenye findings zetu au maamuzi yetu au mapendekezo yetu, na baadaye akaja kuwa maamuzi. Klabu ya Young Africans kupitia kamati ilipendelea kuwa na mfumo mchanganyiko katika eneo la umiliki, na ikawa imependekeza asilimia 51 zibaki kwa wanachama na asilimia 49 ziende kwa wawekezaji. Hivyo mfumo wetu wa umiliki wa klabu ya Young Africans uliopendekezwa na kamati ulikuwa ni mixed model ya 51 wanachama, 49 wawekezaji. Eneo la pili tulokwenda kujifunza katika transformation yetu ni eneo la structure, yani mfumo wa uongozi wa club. Na hapa nitakuwa na details kidogo mpate kunielewa. Kamati ilipendekeza kwa sasa Young Africans ilivyo ina mfumo wa nguzo moja. Mfumo wa nguzo moja ni upi? Ni mfumo ambao juu kabisa katika renki ya juu ya club kuna AGM au mkutano mkuu wa wanachama, Annual General Meeting. Ndio mkutano wa juu kabisa wenye maamuzi. Lakini pembeni yake kuna baraza la wadhamini katika structure ya sasa Young Africans. Lakini chini yake kuna executive committee au kamati ya utendaji ambayo ina mwenyekiti kwa sasa wakati huo ambaye alikuwa Dr. Msola, ina makamu mwenyekiti ambaye ni kaka yetu Mwakalebela, lakini ilikuwa na wajumbe kadhaa wa kamati ya utendaji. Na chini ya Excom au kamati ya utendaji kulikuwa kuna katibu mkuu ambaye ni General Secretary, na chini ya katibu mkuu kulikuwa kuna idara za club. So mfumo huu ulikuwa ni mfumo wa nguzo moja, one pillar. Kamati yetu baada ya kujifunza na kusema tunakwenda katika ownership inayoruhusu wawekezaji kuwepo, tukaamua kuja na mifumo yenye nguzo tatu. Tukasema nguzo yetu ya kwanza Young Africans ibaki kama ilivyo. Kwa hiyo maana yake kutakuwa kuna AGM, kutakuwa kuna trustees, kutakuwa kuna Excom na General Secretary, na chini kutakuwa kuna idara. Hii nguzo hii isiathiriwe sana. Mabadiliko machache tutayafanya, na mabadiliko hayo nitayazungumza baadaye. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ya Young Africans itabaki bila kuwa disturbed kwa kiwango kikubwa. Tukaitengeneza nguzo ya pili ambayo itakuwa katikati, ambayo nguzo hiyo ni mfumo wa kutengeneza kampuni mpya, kampuni itakayojengwa na kumilikiwa na klabu ya Young Africans, na kampuni hiyo itakuwa na asilimia 100 zinazomilikiwa na Young Africans, lakini kampuni hiyo itauza asilimia 49 za kwake kwenda kwa wawekezaji. Kwa hiyo nguzo ya tatu sasa inakuja ni nguzo ya wawekezaji. So Young Africans katika mabadiliko yake itakuja kuwa na nguzo tatu. Ya kwanza ni Young Africans Sports Club, ya pili ni Young Africans Sports Club Company Limited, na ya tatu ni wawekezaji. Tulifanya hivyo kuhakikisha kwamba tunatengeneza vehicle maalum au chombo maalum kitakachoweza kuwakutanisha Young Africans Sports Club na wawekezaji waje sehemu moja. Na hapo katikati kwenye kampuni tukasema kampuni hii kwa uanzilishi wake itaanzishwa na Young Africans na itamilikiwa 100% na Young Africans, lakini baadaye itauza asilimia 49 za kwake. Kwa hiyo itabakia 51 zinamilikiwa na Young Africans Sports Club na 49 zitamilikiwa na wawekezaji. Na baki hapa katikati kwenye kampuni. Kampuni hiyo itaundwa na bodi ya watu 9. Watu 9 hao, kwa kulinda maslahi ya Young Africans kama majority shareholder, Young Africans watatoa wawakilishi watano kuingia kwenye bodi, na wawekezaji watakaonunua asilimia 49 watatoa wajumbe wanne. Kwa hiyo tumelinda maslahi ya Young Africans kama majority shareholder kwa kuwa na wajumbe watano wanaoingia kwenye bodi. Lakini tukaenda mbali zaidi tukasema katika hao wajumbe watano wanaotoka Young Africans, mwenyekiti wa bodi atatoka Young Africans pia. Hiyo ni eneo la pili la kulinda maslahi ya klabu yetu. Mwenyekiti wa bodi ya kampuni mpya atatoka Young Africans. Na mapendekezo yalikuwa Rais wa klabu ya Young Africans ambaye yupo katika nguzo ya kwanza atakuwa ni mtu wa kwanza kuingia kwenye bodi, na yeye akiwa kwa nafasi yake ya urais atakuwa mwenyekiti wa bodi. Na nitadefine hao wajumbe wengine wanne waliobaki wanatoka wapi. Wajumbe wanne waliobaki, mmoja anatoka kwenye nafasi ya trustees. Trustees au bodi ya wadhamini watamtoa mtu mmoja, sio kati yao. Narudia hapo, sio kati yao wajumbe wa bodi ya wadhamini, wao watamtoa mjumbe mmoja nje yao. Ina maana trustee watampendekeza mtu na watamapprove mtu yule, atakuwa board member ambaye anatokana na approval ya trustees. Huyo atakuwa mtu wa pili baada ya rais kujoin katika board. Mtu wa tatu atakayetoka klabu ya Young Africans au atakayetoka upande wa Young Africans Sports Club atakuwa ni katibu mkuu wa kuajiriwa. Kwa hiyo hapa katika ile hierarchy hatutakuwa tuna CEO pale chini, tulisema tuna katibu mkuu kwenye Young Africans Sports Club. Katibu mkuu ambaye ataajiriwa na Excom ya Yanga atakuwa ni mjumbe wa tatu kuingia kwenye bodi. Watakuwa wamebakia watu wawili. Watu hao wawili ambao wataingia kwenye bodi wanatokana na approval ya Excom ya club ya Young Africans. Narudia tena, na wao pia sio wajumbe wa Excom watakaoingia kwenye bodi, watakuwa ni wajumbe wawili watakaopendekezwa na kuwa approved na Excom kuingia kwenye board. So kutakuwa kuna watu watano wanaotoka Young Africans. Narudia tena, wa kwanza ni rais wa club kwa nafasi yake, wa pili katibu mkuu kwa kuajiriwa kwa nafasi yake, watatu ni mjumbe kutoka baraza la wadhamini, na wanne na watano ni wajumbe kutoka Excom watakaopitishwa na Excom. Hawa watakuwa ni watu watano watakaojenga bodi. Na kulinda interest ya Young Africans, mwenyekiti wa bodi atakuwa ni rais wa klabu ya Yanga. Je, watu wanne wanatoka wapi katika idadi ya watu tisa wanaojenga bodi? Watu wanne tulisema wanatoka kwenye sehemu ya wadhamini, sehemu ya wawekezaji ambao watakaonunua share 49. Hapa pakoje? Kwenye share 49 ambazo Young Africans itaziuza ni share ambazo zitagawanywa katika nafasi kuu nne zilizo sawa. Kwa hiyo kutakuwa ni mathematically ni 49 gawanya kwa 4. Kutakuwa kuna share 12.25. Yoyote katika wawekezaji atakayeweza kununua share mpaka asilimia 12.25 atakuwa na kiti kimoja kwenye board.
Naam, kwa upande mwingine, kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, Wizara ya Michezo imegharamia gharama zote za safari kuelekea Afrika Kusini yenye wanachama na mashabiki 48 kuanzia nauli mpaka fedha za kujikimu.
Tulikuwa na watu 48 ambao serikali imewalipia takriban milioni 40.8 kwa ajili ya safari hii. Tungeweza kusema kama ambavyo rais wa klabu ya Yanga hapa amesema ni kwamba kuna watu 30 walishatoa hizi fedha, lakini serikali itakuwa imeweka mchango gani kwenye safari hii ya washabiki hawa wanaokwenda kuiunga mkono Yanga na lakini wanakwenda kuiunga mkono Tanzania. Kwa hivyo tukaona kwamba tulifanya jukumu hili sisi ili nyinyi muwe na kazi moja tu ya kusafiri na kwenda kuishangilia klabu yenu. Sawa jamani? Kitu kingine ambacho nilitaka kukisema na hiki nilikuwa nakitafutia nafasi Mheshimiwa Rais, ni kwamba tuna shida mahali kwenye ushangiliaji wetu wa mpira, na sijui tutafanyaje, lakini ni jambo ambalo tunatakiwa tujifunze kila baada ya muda, pengine tutaweza kuimprove nalo. Tunashangilia matokeo tu. Yaani ukienda uwanjani kama Yanga imeanza kucheza alafu ikafungwa goli, uwanja mzima unakuwa umetulia. Yaani tunataka either iwe draw ndo watu wana, iwe bado bila bila watu wanashambuliana, timu yetu ikishambulia ndo tunashangilia, ama tuwe tunaongoza sisi. Sasa ile nafikiri kwa namna moja ama nyingine, kama wachezaji wana masikio ya kusikiliza mashabiki, inaweza kuwa inavunja moyo. Nitumie fursa hii kuwaomba na tuendelee kuelimishana. Sio jambo la siku moja tunaloliweza, kwa sababu ni la utamaduni wetu, ni la kitabia.
Kwamba tukienda uwanjani tufanye shughuli ya kuiunga mkono timu tunayokwenda kuishangilia mwanzo mwisho, regardless na matokeo. Najua kufungwa wakati mwingine kutanguliwa kunaweza kukawa kunavunja moyo kwa namna moja ama nyingine, lakini niwaombe tujifunze namna ambavyo tunaweza hata tukitanguliwa tuwe tunaweza kuwatia moyo wachezaji wetu, kwa sababu wanasikia kwamba kuna watu bado wanawaunga mkono pale nje kuliko kutulia. Sawa jamani?
Mashabiki wa Young Africans wameweza kutoa shukrani kwa wizara mara baada ya gharama hizo kuchukuliwa na serikali, huku pia wakiahidi kwenda kuipa sapoti timu yao ili kuweza kutinga hatua ya nusu fainali Ligi ya Mabingwa Afrika.
Uwezo tunao, nafikiri capacity ya wachezaji wetu pamoja na pancha zilizopo, baadhi ya wachezaji ambao hawakuwepo, naona kiwango cha mpira kilichoonyeshwa na wachezaji wetu kinalizisha.
Tulikuwa tumeshalipa 600,000, lakini imekuwa kama surprise baada ya naibu waziri kuja kuzungumza kwamba mama amerudisha 600,000 zenu, lakini pia anatoa na angalau cha kushikisha kwa ajili ya safari. Ina maana zile posho kwa ajili ya chakula na nini, ni jambo kubwa sana kwa Mama Samia kwa sababu kuendelea kusapoti michezo.
Sisi kama mashabiki tunasema hatutoangusha juhudi za serikali kwa sababu tutakwenda kupambana kuhakikisha kwamba timu yetu inashinda. Kile kilichotutoa hapa Tanzania kutupeleka South Africa ni vibe na kuhakikisha timu yetu inakwenda kushinda. Tunaahidi kwamba hatutokaa kimya, kwa matokeo yoyote hatutokaa kimya, tutapaza sauti zetu, tutashangilia kwa nguvu sana kuhakikisha kwamba tunaweza kumng'oa Mamelodi Sundowns akiwa nyumbani.
Mamelodi ni wa kawaida sana, tofauti na ambavyo waandishi wa habari walikuwa wakiwazungumzia, ambapo unakuta mtu anaipamba Mamelodi ambao unaona hivi kweli sisi tutaweza, lakini baada ya kucheza nao na kuona baadhi ya nyota wetu wale wakubwa hawapo, lakini baadhi ya kikosi ambacho amekipanga mwalimu hususan Mkude Nungunungu aliharibu hali ya hewa, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa na uwezo wa kuvuka hata ule mstari.
Ikiwa leo ndiyo siku ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns, nahodha wa kikosi cha Yanga Dickson Job pamoja na meneja wa habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe wameelezea maandalizi ya kikosi kwa ujumla wake.
Mazoezi ni mazuri na ukiangalia kila mchezaji ana morali kwa ajili ya mchezo huu wa marudiano, na kwa jinsi ninavyoona, kwa jinsi ya mazoezi yanavyoendelea toka jana mpaka siku ya leo, naamini kuna kitu kikubwa tunaenda kufanya katika mchezo unaofuatia. Kila mtu anaonekana na spirit ya kupambana na kuonyesha ili kupata nafasi kwa ajili ya kutumikia timu katika mchezo unaokuja. Kwa hiyo hiyo inampa mwalimu wigo mkubwa wa kuchagua nani anaweza kumtumia katika mchezo unaokuja. Sasa hiyo inapokuwa katika timu, ina maana mwalimu anapata nafasi, lakini pia wachezaji wanakuwa wako tayari na wanaanza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Kwanza maandalizi haya naona yanipa picha nzuri kwamba siku ya Ijumaa itakuwa ni siku nzuri pia kwa mashabiki, wanachama wa klabu yetu ya Young Africans na Watanzania kwa ujumla kufurahi. Sasa mimi kama mwenyekiti wa wasemaji nishaishi kwenye nyakati hizi. Unajua hamna msemaji yoyote Tanzania ameishi nyakati nyingi kwenye michuano ya CAF zaidi yangu. Mimi nimeishi nyakati mpaka za fainali ya CAF. Kwa najua moment gani players wakiwa hivi wanakupa picha nini kinakwenda kutokea. Nimeona commitment imenikumbusha vitu vingi last season. Tutakwenda kuamsha hapa ari kubwa sana. Tutakwenda kufanya balaa kubwa hapa siku ya Ijumaa hapa Loftus.
I love you Yanga. Mwah.
Naam, hii ndiyo Young Africans, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.